Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tarehe 8 hii hapa mwezi huu hapa wa 5 mwaka 2019, nikukaribishe mpenzi mtazamaji katika vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii siku ya Jumatano ya tarehe 8 mwezi huu hapa wa 5 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida nikaanze na magazeti haya hapa ya udaku kidogo. Nianze na gazeti hili hapa la Risasi, wanakuambia mengi acha huzuni Dar es Salaam, ndani ya mwezi mtukufu misikiti 6 ya Mondi gumzo. Anakuambia wakati leo ikiwa ni chungu cha pili cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kauli ya star wa muziki Afropop Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond kuwa hadi sasa amejenga misikiti si chini ya 6 na madrasa. Huyo ni Diamond Platnumz bwana. Haya, katika ukurasa wa nyuma anakuambia Zari afungukia mwili wake, Petmani aonyesha machungu ya Esma, anakuambia Lemutos aombewa afya, anakuambia mwenyewe aeleza kilichomlaza hospitali, anakuambia kuelekea kuteteleka kwa afya ya mwanablog maarufu nchini William Malecela aka Lemutos kuliosababisha alazwe hospitali ya taifa Muhimbili taasisi. Ukurasa wa 3 unaweza ukakutana na hiyo habari ukaisoma vizuri mpenzi mtazamaji. Katika gazeti la Champion la michezo anakuambia kuaga kwa Dr. Mengi ya daa ya zizima, anakuambia baada ya uchaguzi Yanga ya sukwa kimataifa, anakuambia majembe 7 kutoka nchi 4 ya nukia, Msola aahidi kusajili wenye hadhi ya Yanga, Mwakalebela akabidhiwa rungu. Hapo anakuambia Liverpool yaipiga Baka kinyama yaitupa nje UEFA. Anakuambia rasmi, anakuambia Haji Manara ni mali ya Yanga, asubiri kukabidhiwa jezi leo. Samata ashinda kiatu Ubelgiji, achinjia jogoo. Achinjiwa jogoo. Hapo anakuambia Yanga yampa dili striker anayetakiwa Simba Sports Club. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Manara rasmi, Liverpool yaipiga Baka kinyama yaitupa nje UEFA. Gazeti hili hapa la Dimba wenyewe anakuambia Kapombe Mbonde fiti kurudi kikosini, anakuambia Mo Dewji awafanyia surprise wachezaji, awapigisha mastaa wake pamba kali. Liver ya tinga fainali kibabe ya ua Baka, anakuambia Simba yaishusha Yanga Sport Club kileleni. Jeuri ya fedha ya mbakisha ajibu Yanga. Uongozi mpya Yanga waanza kusuka kikosi. Majina ya majembe mapya yatua mezani. Hapo anakuambia Kagere amwashia taa nyekundu Makambo. Yanga ya hasira zote kwa biashara kesho. Haya, ukurasa wa nyuma Dimba wanakuambia wako vizuri bwana. Liverpool yapindua meza na kutinga fainali kuwasubiri Ajax au Tottenham. Magazeti ya Hard News, tunaanza na gazeti hili hapa, anakuambia uchunguzi alipo Mdude Chadema waendelea, anakuambia siasa, anakuambia Dr. Bashiru aipiga rungu kauli ya mkuu wa mkoa wa Mbeya. Anakuambia mabilioni ya DES yataifishwa ni baada ya mahakama kuridhika kuwa fedha hizo zilipatikana kihalifu. Anakuambia mmiliki wa shule abubujikwa na machozi kortini. Hapo anakuambia serikali yafuta ada tozo kuvutia viwanda vya dawa nchini. Mvua ya ivuruga Dar es Salaam bado yaja. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Nipashe wanakuambia kwa heri. Hapo wanakuambia katika habari picha kama unavyoona hapo. Basi ilikuwa ni majonzi tu siku ya kumwaga Dr. Mengi. Ukurasa wa nyuma pia wanakuambia siri ya Mengi Stars AFCON 2009, Simba kileleni ligi kuu leo. Mtanzania pia wanakuambia mahakama ya bariki serikali kutaifisha mali za DES. Anakuambia hapa JPM mamia wa mwaga chozi kumwaga Daktari Mengi, mvua kubwa zaidi mwishoni mwa wiki. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Samata atwaa tuzo Ubelgiji, Simba Sport Club yatawashusha Yanga Sports Club kileleni. Habari Leo wanakuambia hakimu aburuzwa kortini kwa rushwa. Anakuambia waganga wakuu wa mikoa Matatani. Tanzania yajivunia huduma bora za afya. Mahakama yataifisha mali za vigogo DECI. Anakuambia JPM aongoza maelfu kumwaga Mengi. Ukurasa wa pili wanakuambia Kabwili atamani kucheza nje, Lipuli walituzidi Zahera. Anakuambia Pasamata mchezaji bora Mwafrika Ubelgiji, Simba ya wania kuishusha Yanga. Majira wenyewe anakuambia Samatta mchezaji bora Mwafrika ligi kuu Ubelgiji, anakuambia kufulia kuasitisha mkataba nje, anakuambia Kafulila asitisha mkataba ujenzi wa nyumba mbili. Rais Shein ainisha faida za ushirikiano wa Zanzibar pamoja na Brazil. Wanakuambia wafanyabiashara watakiwa kuwa na huruma mwezi huu. Pia anakuambia mwili wa Dr. Mengi waagwa jijini Dar es Salaam, hukumu ya mirathi yatoweka, hakimu akwama kutoa uamuzi. Hapo anakuambia mbunge Chadema aujiwa polisi kuripoti kesho. Hapa wanakuambia ukurasa wa nyuma wanasema kwamba mechi ya Yanga biashara yasogezwa mbele, Simba kuifanyia surprise Coastal Union, do or die kuanza tena leo Taifa. Haya, Jamvi la Habari wanakuambia hotuba ya bajeti Wizara ya Afya, maboresho sekta ya afya. Anakuambia serikali yatenga bilioni 990 bajeti Wizara ya Afya, ikiwa ni ongezeko la asilimia 9.7 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka jana. Waziri Ummy amwaga sera ya mipango ya wizara. Anakuambia mvua yafunga barabara ya Morogoro kwa saa 6. TMA yatoa tahadhari kwa wananchi wa Dar, Tanga na Pwani. Anakwambia Rais Magufuli aongoza mamia kumwaga Dr. Mengi Dodoma kumekucha. Ukurasa wa nyuma hapa anakuambia tamasha la Met Gala laja kwa kasi upande wa mitindo Marekani. KMC yajipanga kulipa kisasi kwa Azam FC kesho. Coastal Union na Simba Sport Club Uhuru hapatoshi leo. Jibu la Tanasha kuhusu kujiunga WCB. Hapo anakuambia mechi ngumu Simba Yanga ni hizi hapa. Mpenzi mtazamaji, hayo magazeti ndio nilikuwa nimekuandalia siku hii ya leo ya Jumatano ya tarehe 8 mwezi huu hapa wa 5 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, nikutakie siku njema na asante sana kwa kuwa na mimi. Tukutane kesho kama kawaida hapa hapa.